Asante Mungu. Ya mambo kidogo Harmonize kaniambia lazima brother uvae suti.
Pige nyeupe.
Nataka nije na pensi, akaniambia haiwezekani.
Uonekane wewe tu.
Jambo kubwa, kwa hiyo nashukuru Mungu aisee.
Sio kesi. Harmonize ni msanii wa namna gani kwako wewe kama Baisa Legend wa muziki?
Ni kijana ambaye ana inspire wale vijana wa chini kabisa. Kwa sababu wakati anasikilizia nyimbo yake Never Give Up, kuna clip amenionyesha alikuwa anauza urembo. Kwa hiyo Harmonize yani sio poa poa, kashauza mpaka urembo. Kwa wale ambao wanangu wanauza urembo wako chini, waamini ipo day nao watafika level ambazo za kutazamika.
Wow. Baisa, unamwona Harmonize ameachia ngoma 18, yani list ya ngoma 18 kwenye album moja.
Yeah. Ndio.
Imekupa picha gani kama legend wa muziki wa Bongo Flava?
Picha nzuri kwa sababu ameonyesha amejipanga na mabomu mengi. Unajua siku zote kwenye vita usije na bastola ya maji. Kwa hiyo kajipanga, amekuja na bastola ya nguvu kabisa kuwaua raia zake.
Baisa anapenda nini kutoka kwa Harmonize?
Mimi Harmonize napenda jinsi anavyoreact, yani alivyo, ukikutana naye ni kama dogo ambaye bado hajapata hela. Yaani bado ana heshima ile ile, ana busara zile zile. Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda kwa sababu wengi wakipata hela na mafanikio wanabadilika.
Mpaka sasa hivi hujafanya naye ngoma. Hivi kwa nini?
Utakuwa hujaifuatilia ile album.
Okay.
Yeah.
Fine, chochote ambacho wanatamani kuambia watu ambao this time wanategemea kuona kitu kizuri ukipanda kwenye stage na Harmonize.
Kutoka kwenye
Watu ambacho expect ukienda kupanda stage moja na Harmonize.
show nzuri tu. Siku zote panaponyesha mvua bondeni lazima mafuriko yawepo.
Okay. Asante kwa time yako.
Shukrani.
Baisa, nipe moment ya wakati upo na rekodi wewe na Harmonize.
Harmonize ilikuwa vizuri tu kwa sababu kwanza wakati naenda sikuamini, nilijua Harmonize anaenda kunishirikisha labda nyimbo kama labda Rayvanny walivyofanya, lakini Harmonize nimekuta amerudia nyimbo yangu ambayo niliimba miaka 16 nyuma. Kwa hiyo nilijisikia raha zaidi na ilikuwa rahisi zaidi kuifanya ile kazi.
Sasa hivi nchi tumetokana na nchi nyingi sana. Sasa hivi kuna ugonjwa wa corona, japo Tanzania Mungu ana bless hatujapatika kupata ugonjwa wa corona.
Yeah. Sure.
Tunamuomba tusipate. Wewe kama icon kwenye jamii unahamasika vipi kwa mashabiki zako, fans zako kujikinga na ugonjwa wa corona?
Kweli. Aise, kwanza kusikiliza kitu ambacho ametuagiza Mheshimiwa Rais, kuzingatia kwenye masuala ya usafi na nini, kunawa mikono. Kingine pia tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu hatujui hili janga kwa nini Mungu ametuletea. Huenda kuna sababu kidogo ya kumkumbuka yeye na kumuomba. Mimi naamini kila kitu kwa Mungu kinawezekana.
Tutegemee nini kwa Mr Blue mwaka 2020?
2020 kwa Blue I say, ni tofauti na nyimbo, kuna movie tu inakuja.
Movie gani?
Kuna movie yangu kidogo.
Series ama kuna issue yote kwenye hiyo movie ambao unaisema kwamba 2020 inakuja? Ni watu gani ambao umewashirikisha una wish kwamba mpaka ikamilike ukawashirikisha?
Yeah. Ni mapema kidogo kuwataja, lakini ni historia ya kijana mtafutaji na changamoto ambazo anakutana nazo. Yeah. Yes.
Baisa, tumekuwa tunaona Bongo Flava watu wanaofanya Afropop ndio wanakuwa wanafanya vizuri to the mainstream.
Yeah. Yeah.
Watu wa hip hop tumekuwa tunaona mnakuwa mnasuasua. Unafikiri tatizo ni nini, bro?
Nafikiri soko la hip hop kiujumla Kiafrika bado ni changa. Kwa hiyo wana hip hop nafikiri tuna kazi ya ziada. Yeah.
Anyway.
Kupata nafasi ya kuimba katika albamu ya Harmonize. Ilikuwa kupata nafasi hiyo?
Kiukweli Harmonize na mimi iko tofauti kidogo. Mimi Harmonize hajanishirikisha, ila amerudia nyimbo yangu ambayo mimi niliwahi kuiimba mwaka 2006 inaitwa Inanimaliza, Back in the days. Kwa hiyo kwa mimi kwangu alivyonipigia simu ilikuwa ni baraka. Nilimuona kijana ameniheshimu nikiwa bado sijafa, nikiwa bado sijazeeka, lakini ameona kwamba tunaweza tukarudia nyimbo za vijana. Kwa hiyo amerudia nyimbo yangu na mimi nikambless verse mule. Kwa hiyo situation ya mimi na Harmonize haikuwa ni collab, ilikuwa ni katika kupeana moyo kwenye sanaa kwa kila mmoja.
Okay, Baisa, tukizungumzia hapo hapo kwenye kurudia nyimbo, watu wengi sana wamekuwa wakirudia nyimbo na wanakuwa wanapewa criticism. Kwa upande wako, watu kama hawa ambao wanatoa criticism kwa wasanii ambao wanarudia kazi lakini pia wanazifanya vizuri, unawaambiaje?
Mimi sina cha kuambia, mimi nawaambia wale ambao wana nyimbo ambazo ndo mali yao wa bless, kwa sababu kama mimi Harmonize Amerekodi ndo ameniambia, lakini nilifurahi sana kuona yeye amefanya hivyo kwa sababu kuna wasanii wengi wanajua kuimba, na ukizingatia kizazi hichi, mimi sio muimbaji tena, mimi ni rapa, lakini ni rapa ambaye nashuhudia watu wakirudia nyimbo zangu za kuimba nikiwa rapa. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nawasihi, ukiona mtu amerudia nyimbo yako haina haja umshtaki nini, ni bless, yani mtu amekufikiria kwa upande fulani.
Kwa situation ya Harmonize leo kuweza kuja kuachia I mean kufanya album, yes, amekuja kuirelease na umepata nafasi ya kuja kuhudhuria. Unamwambia nini Harmonize kwenye game hili la muziki?
Mimi naambia safari yake ndo kwanza imeanza, na tunavyojua siku zote safari ina vitu vingi, kwa hiyo amwombe Mwenyezi Mungu na afanye kazi, mambo yote yatakuwa sawa.
Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa time yako.
Shukrani.